Block 89.
Kuna interview yako afu nitakuacha na Calypso. Kuna interview yako ambayo ulishawahi kusema kwamba ilikuwa ni mwaka 2016, 2016, ulisema kwamba una ngoma kama 6 na Diamond. Ziko wapi Dully hizo ngoma?
Lakini bado hajatoka.
Unajua Diamond yuko busy sana. Na si, mimi nafanya kazi kileo. Mimi sifanyi kazi kizamani. Nichukue tu nifanye wimbo na mtu kama Simba.
Yeah.
Alafu nauchukua wimbo na utoa kiholela holela tu kwa sababu nimefanya na Simba.
Yeah.
Hapana. Lazima nitumie akili. Umeshanielewa eh? Lazima nimpe nafasi na yeye. Siku zinavyozidi kwenda Simba anazidi kuwa mkubwa. Uone kama tunaweza tukafanya kitu au nikatoa wimbo wangu mmoja na yeye tukafanya video ukanipeleka mbali sana ule wimbo. Siwezi kutoa nazo na wimbo na nyimbo mimi na nani? Na nyimbo nyingi.
Nyingi. Nice.
Na Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwamba nitoe tu, alafu kila siku zinavyozidi kwenda beats zinabadilika. Siwezi kutoa eti wimbo leo eti afu nimeimba na Simba. Utakuwa utaonekana
Okay, email gani ambazo Dully uliwahi kupokea kuhusiana na Kainama?
Zoezi.
Hey.
Ainuka.
Kainuka, baby show them.
Kainama.
Email.
Okay.
Email zozote zile ambazo ulishawahi kupokea kuhusiana na kionjo cha ngoma yako au ladha ya kitu chako kutumika.
Yani email ya vipi sijakuelewa?
Kwamba bwana.
Unajua kitu kinapotumika, you understand? Kuna watu tofauti wanakutafuta labda. Let's say labda Aaliyah back in the days alitoa ngoma. You got me? Alafu mimi nikaja kuitumia baadaye. Alafu baada ya hapo watu wakaja kujua kwamba kionjo kumbe nilikichukua kwa this is Leah.
Aaliyah.
Kuna watu ambao watamtafuta labda Leah kwa email, yo hii kitu ilikuwa kali na nini. Kwa upande wako ukwahi kutafutwa?
Burna Boy amemwambia Harmonize atakufanya kazi na mimi.
Yeah, hiyo ndo nakubali.
Woohoo!
That's what we're talking about.
Liti.
That's what we're talking.
Hapo umekuja sasa Dully, umekuja.
Atauawa Burna Boy, Burna Boy atauawa wewe.
Ataumia yule. Aumia.
Block 89.